Gani nyinyi? Naomba mjielewe, jieleweni, jitambueni. Kila mtu kwa nafasi yake ajielewe, ajitambue kwamba yeye ni Mtanzania na haki zake azijue katika nchi yake. Kuna tofauti kati ya mtu na raia. Kuna tofauti kati ya mtu, jamani, hebu semeni kama mmenielewa. Kuna tofauti kati ya mtu na raia. Nani hapa mtu? Nani raia? Wote raia. Mimi nakataa. Nyinyi sio raia, nyinyi ni watu tu. Mnajua tofauti kati ya mtu na raia? Mtu ni kundi la watu kama mlivyo, lakini ambao hawajitambui, alafu wanaiogopa serikali kinoma, wanaogopa yani basuswa gofa ni machuchuvi gofa woga, akipita polisi tu anajikojolea mtu woga. Hao ndio watu, hao ndio nini? Watu. Na watu wa namna hiyo serikali haiwaheshimu milele, haiwaheshimu serikali. Ukiwa hujui haki zako kwa serikali yako, serikali haikuheshimu. Lakini raia ni kundi la watu linalojitambua na kujua haki zao ndani ya nchi yao. Hao ndio raia, na atambue haki yake na atambue wajibu wa serikali kwake kama raia. Mimi sitaki watu waogaoga, sitaki watu waoga kwenye nchi yao. Woga ni adui wa haki. Ukiwa mwoga wewe unadhulumiwa, na ukizidisha oga hata mke utanyang'anya. Hata hapa bridge hapa, kama kuna mtu mwoga anaogopa tu bila sababu, uahenerwa matowe. Lakini kuna nyumba mtu anasema pale siwezi kukanyaga pale, anajua nyumba ya mwanamume anajitambua ile, au sio? Lakini wewe uko huko tu, wewe utakosa mwana na maji ya moto. Haki. Kwa nini nimerejea CUF sasa baada ya miaka 18 ya kuishi ndani ya CCM? Nimerudi CUF. Kuna vyama vingi ningejiunga navyo, maana kuna watu wanasema CUF chama gani? CUF sasa imekufa. CUF ife, utakufa wewe, CUF ipo tu. Na kama CUF ingekufa, mimi ni sio mjinga wa kurejea CUF. Mimi nimetoka CCM, mtu ambaye ni afisa mwandamizi wa chama kinachotawala nchi, nimeiacha, nimekuja kwenu kwa sababu najitambua. Haki ya Mungu najitambua, na kwa kujitambua kwangu, si mmeniona leo niko Mrijo, wiki haipiti CCM atakuja, kwa sababu amekuja Simba mwanamume kaja kumfundisha jeuri. Haki watakuja, hawakawii. Zamani hivi kama wewe, mimi nakunyanyasa, mimi nakufanya kila kitu, wewe unalima, serikali haikuletei pembejeo, serikali haijui umelima kwa kutumia nyenzo gani, serikali haijui chochote. Leo umelima mazao yako, mbaazi yako umevuna, serikali inakuja, wanakaa ushirika Dodoma, na ndio wamepanga mpango huo kuanzia mwaka huu kwamba mbaazi nzima ya Kondoa na Chemba mkoa wa Dodoma mtauza kwa stakabadhi ghalani, mtaleta kwenye magala. Huruhusiwi kupeleka mbaazi yako Arusha, huruhusiwi kupeleka mbaazi Dodoma, utaiweka kwenye gala, alafu wao wakuletee bei, wanakupa tu karatasi kilo zako au gunia zako ni 50, alafu baadaye uje udai hela zikija. Alafu nyinyi mtakaa tu sawa. Chini ya Dunga sasa hivi nimerudi CUF, Chemba na Kondoa, mbaazi yao mkulima atauza popote anapotaka na kwa bei anayotaka. Hakuna kwenda ghalani, hakuna kupangiwa bei na serikali. Mtauza wenyewe mbaazi yenu. Wamekaa Dodoma, sijui kama mna habari nini. Mbaazi mwaka huu ampeleke Arusha, hampeleki. Mzee Sanga, gari zako hazitapata soko tena. Polisi.
Lindeni raia. Uchaguzi ukifika, msiwalazimishe na kuwatisha raia kwa amri ya CCM. Msitumike. Waambieni CCM, pambaneni. Sisi yoyote akija sawa. Sisi tunawalipa kodi zetu. Kodi zetu ndio mnafanya mnalipwa mishahara. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba askari polisi aliyoko hapa apeleke taarifa kwa OCD. Najua askari polisi wa hapa hamjui Dunga. Hamjui. Hamjui. Sasa natoa tahadhari kwamba sisi tutafanya kazi za siasa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Hatutaki kuvunja sheria. Lakini mkituchokoza, ngoma mtakavyoipiga ndivyo tutakavyocheza. Hatutaogopa. Nipelekee salamu kwamba jeshi la polisi lisitumiwe na CCM. Hivi wewe polisi uliosoma, una wadhifa wako, unatumwa na mwenyekiti wa CCM wa kata, mshamba, alafu unatekeleza hiyo amri kweli? Inakuwaje? Sasa nataka nikuelezeni watu wa Mrija kwamba wakati umefika wa sisi kujikomboa, na kujikomboa ni kuchagua wapinzani kuanzia madiwani, wabunge na serikali hizi za mitaa, vijiji na vitongoji. Anzeni sasa, acheni kudanganywa, hawana lolote.